One on One with Charles William.
Karibu kwenye One on One ya Wasafi TV. Ni siku nyingine nzuri tunakutana hapa kupitia Wasafi TV. Mimi ni Charles William na kwa namna ya kipekee sana siku ya leo nipo na Clayton Revocatus Chipando, mgombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM.
Yeah.
Na kampeni tayari zimeanza kuunguruma huku na kule, lakini Revocatus Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo, wewe Kigoma kwa mara ya kwanza unasimama kugombea ubunge. Niliona ulitaka kugombea ubunge mwaka 2020 kupitia chama cha ACT Wazalendo, na baadaye ukaahirisha safari hiyo na umekuja kujaribu kupitia Chama cha Mapinduzi na chama kimekupitisha.
Yeah.
Kwanza unajisikiaje na hii ni ndoto yako ya muda mrefu kwa kiwango gani?
Mimi tangu siku ya kwanza naanza kuingia kwenye siasa nilikuwa naamini siku moja nitakuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na hii ni kwa sababu mimi nimeanza kuipigania Kigoma mjini tangu mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naamini CV yangu inatosha kabisa kuwa kiongozi wa jimbo la Kigoma mjini. So this time ni kama ile ndoto imekamilika. Na baadaye nimekuja kugundua kumbe kitu nilichokuwa nakiota mimi na watu wa Kigoma pia walikuwa wanakiota hivyo hivyo. Watu wa Kigoma walikuwa wanaota siku moja Baba Levo asimame mbele atusemee. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumekutanisha ndoto kwa pamoja. Na ndio maana siku zote nilikuwa nasema mtu yote anayezuia Baba Levo kuwa mbunge anapambana na ndoto za watu wa Kigoma mjini. Kwa hiyo ina maana adhabu yake itakuwa ni kali sana.
Mpinzani wako mkubwa Zitto Zuberi Kabwe kupitia chama cha ACT Wazalendo tayari amekuwa akieleza huku na kule kwamba viwango vya wagombea ubunge wanaopitishwa na Chama cha Mapinduzi vimepungua sana, kwa sababu chama hicho kimekuwa kikianza kuwaamini watu ambao ni wachekeshaji ama waigizaji ama wagombea ambao wanaonekana ni machawa au vituko mbele ya jamii.
Yeah. Yeah.
Umesikia maneno yake, lakini unajipambanua vipi kukabiliana naye? Kwa sababu we mwenyewe umekuwa ukiweka wazi kipindi kirefu cha nyuma kwamba huyo ndo mwalimu wako wa siasa.
Yeah. Zitto alikuwa anazungumzia kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweka wagombea dhaifu, ambayo ilikuwa ni yeye hoja yake ilikuwa dhaifu zaidi, kwa sababu kama Chama cha Mapinduzi kikiweka mgombea dhaifu, wewe unaweka mgombea imara unashinda. Wala hutaki kukishauri Chama cha Mapinduzi, unatakiwa uchekelee kama kimeweka wagombea dhaifu. Mimi nakumbuka ACT, chama cha ACT ndio chama pekee ambacho tulikuwa tunalazimisha mtu kuwa mbunge. Unamkuta mtu yuko zake analima zake nyanya, mnamlazimisha, mnambembeleza, bwana njoo chukua fomu, tutakusaidia, tutakusapoti, tutakupa nguvu. Yaani unalazimisha kwa mtu anakuwa yeye mwenyewe hakuwa tayari. Lakini mkienda tu mkasikia labda kuna fundi cherehani mmoja anakubalika kubalika, mnamvamia, mnaenda mnambembeleza. Na ndio maana mara nyingi wanakosea kujaza fomu kwa sababu sio kitu ambacho yeye anakipenda. Ni nyie mmeenda kuforce vitu kama hivyo. Amezungumzia kuhusu kuweka wagombea wa wachekeshaji. Acha tumchekeshe pale Kigoma mjini Oktoba. Atacheka huku machozi yanatoka kwa sababu wananchi wa Kigoma mjini hawana huruma na Zitto Kabwe. Ukikaa na wananchi 100 wa Kigoma mjini, 95 Zitto lazima atakuwa alikuwa ashawadanganya. 95 kiwahoji lazima kuna, kwa sababu Zitto uongo wake umepita kiwango. Kwenye wananchi 100 wa jimbo la Kigoma mjini, 95 lazima watakuwa wamesha danganywa na Zitto. Kwa hiyo wao wamejipanga this time kumwadhibu kwa kile ambacho amekifanya kwa kipindi kirefu.
Lakini kama Zitto Kabwe ni mwanasiasa muongo na ndio mwalimu wako wa siasa, wewe si utakuwa muongo pia?
Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu tutadanganyana kama nitabeba kila kitu alichonifundisha Zitto. Nitakuwa nakudanganya. Vipo vitu alivyonifundisha nimevichukua na vitu vingine nimeachana navyo. Na ndio maana this time mimi nakuwa mgombea bora kuliko yeye Kigoma mjini.
Umechukua nini kwa Zitto na umeacha kipi na kipi?
Kwanza uwezo wa kulitafakari jambo kabla ya kulifanya. Zitto anapenda sana kukaa na kuona ili tunaendaje, hapa tunakwendaje. Hiyo nampa credit zake moja kwa moja. Lakini pili, kutokuwa na woga kwenye kuulizwa maswali.
Zitto, njia pekee ya kumdhibiti Zitto ni kutompa nafasi ya kuongea. Akiwa na kesi yoyote ukampa nafasi akaongea, basi hiyo kesi anaimaliza. Sasa hivyo vitu mimi nime double up. Yaani yeye uwezo wake ule mimi nime double, kwa sababu mimi ni mtu mwema, yeye ni mtu ambaye muda wote anajifikiria yeye binafsi. Hilo sijalichukua kwake. Muda wote Zitto anafikiria yeye, hafikirii watu, hafikirii wasaidizi wake, hafikirii umma anaoongoza. Yeye anajiwaza kwanza yeye, kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni yeye, sio watu wengine.
Miaka 5 ambayo Zitto Kabwe amekuwa mbunge Kigoma mjini ilikuwa miaka ya namna gani?
Yeah.
Kwa sababu yeye anajivunia rekodi ya utumishi ambao anasema ni utumishi wa viwango vya juu kwenye miaka 5, 2015 mpaka 2020, jimbo la Kigoma mjini.
Kwenye jimbo gani? Asilimia 90 ya vitu alivyoahidi hajatekeleza. Hata hichi aliahidi ameshapata hela kutoka Belgium, aliahidi ameshapata hela kutoka Egypt kwa ajili ya kilimo cha michikichi. Ameahidi vitu chungu tele, lakini asilimia 90 hajafanya.
Kama Zitto hakufanya chochote na 90% ya ahadi zake zilikuwa za uongo, kwa nini mwaka 2020 wewe ulikuwa ukimnadi na kusema Zitto Kabwe ni mgombea bora ambaye CCM haina uwezo wa kumshinda kutokana na kazi nzuri alofanya?
Ni kwa sababu kama chama kikishampitisha mgombea, kwa sababu kumbuka mimi nitaka kugombea 2020, nimwambia akae pembeni niende mimi, kwa sababu nilikuwa najua rekodi yake ni mbovu. Lakini chama kikishampitisha mgombea, so nyie wote mnaungana kwa ajili ya kupromote mgombea. Kwa upande wangu
Kwa ulikuwa unaunga mkono uongo na utapeli kwa wananchi.
no, unajua tumemsema sana 2020, tumemsema sana kwenye vikao tumemwambia, ndugu yangu, hivi vitu unavyovifanya kwenye mji huu, ukija ukarudia kwenye hii miaka 5 kama utapata nafasi, kiuhalisia kila mtu atashika mti wake.
Umemsema wapi?
Hatuwezi tena kuendelea kubeba hichi ambacho wewe umetubebesha this time. Umetubebesha lawama, umetubebesha manunguniko ya watu, umetubebesha vitu chungu tele vile ambavyo vinawatesa watu wa Kigoma mjini. Tulimsema sana. Umeelewa vizuri? Pia tukamsema kuhusu kuzurura bila kuleta chochote. Unajua ukichaguliwa kuwa mbunge hauwi terminal ya jimbo, lakini unapotoka ukirudi watu wananchi wako waseme baba karudi, unarudi na miradi. Azurura akirudi ni mikono mitupu. Ndio maana nakwambia asilimia
Ukisema anazurura unamaanisha nini?
si anaondoka anaacha jimbo liko peke yake, akirudi haleti mradi. Na sisi tunategemea mtu ukiondoka, kwa mfano hata mimi nikichaguliwa kuwa mbunge, sio kama nitakuwa ni muda wote nimekaa jimboni. Kuna muda nitatoka kwa ajili ya kwenda kukutana na wadau, kutafuta miradi kwa ajili ya jimbo langu. Nikirudi lazima hiyo miradi ionekane, ili wananchi wakihoji, bwana, mbona wewe uko huonekani jimboni? Nasema sikuonekana jimboni, lakini nimeleta mradi huu hapa wa soko. Nilikuwa Japan, nimeleta mradi huu hapa barabara. Nilikuwa wapi? Lazima ukiwa mbunge uwe na uwezo wa nje ya box kupambana. Usitegemee halmashauri peke yake au manispaa peke yake, vikao vya madiwani ndio vikupe miradi. Lazima uende nje ya box kwa wadau na watu tofauti tofauti ambao watasapoti jimbo lako. Kwa mfano hapa mimi naongea na wewe, Mungu akisaidia nikiwa mbunge siku 100 za kwanza, najenga soko la jioni pale Ujiji, linaitwa kwa noti. Nalibadilisha jina, nitaliita GSM Night Market. Nimeongea na GSM kakubali kujenga. Kuwajengea soko la jioni, kuweka taa na kuwapa meza wale wakina mama ambao wako pale. Kwa unakuwa unacheza nje ya box. Umeelewa vizuri? Ni nje ya box. Ukisema manispaa ijenge lile soko la jioni,
Hilo ni soko lenye thamani gani?
kwa sasa hivi ukiangalia thamani yake ni ndogo sana, lakini tunahitaji pale GSM aweke zaidi ya 1.3 billion kwa ajili ya kuhakikisha wale wananchi wanapata meza za kisasa ambazo zitakuwa zina sola, ili anaianika mchana, usiku inafanya kazi, inakuwa inawaka meza yenyewe. Lakini pia pavements, kufanya mtu meza yake aiweke juu sehemu ambapo ni pasafi. Sasa hivi wanaweka chini. Lakini pia taa za kutosha ili kuweza kumulika bidhaa. Pamoja na kama meza ina taa, lakini kunakuwa na taa ambazo inamulika eneo. Sijui kama unanielewa vizuri. So GSM amekubali. Leo unavyoniona nimetoka kuongea naye, kasema ukishinda nitakusupport kwenye hilo na nitaibadilisha lile soko la kwa noti, nitaliita GSM Night Market. Kwenye kura za maoni niliyaomba hivyo na sasa hivi naendelea na msimamo wangu huo. Lakini kuna soko la jioni la Mwanga ambayo na lenyewe nahangaika nitafute kampuni nyingine ambayo tutaipa, tutaibadilisha, wala it's not big deal, tutawapa, lakini tunataka wananchi wapate vitu ambavyo vitawasaidia biashara zao kuweza kuingiza kipato ambacho Mwenyezi Mungu akiwasaidia wataendelea kunishukuru.
Unatoa wapi mamlaka ya kutangaza jina la soko na kumpa mfanyabiashara kwamba litaitwa kwa jina lake, wakati ukielewa mamlaka hayo sio ya mbunge
Mamlaka ni ya mbunge, mbunge ni diwani, nitakuelewesha. Mbunge ni diwani. Mamlaka ya kutoa majina ya masoko, majina ya mitaa yanaamliwa kwenye vikao vya madiwani.
na vikao hivyo havijakaa, lakini wewe tayari umeshamhakikishia mtu jina lake litatumika.
Vikao wakati ili uweze kuenda kumwahidi tajiri au mwekezaji, lazima mimi mnakaa kama chama na madiwani. Tukishinda halmashauri, madiwani mimi ndo niko top pale juu. Oh, wananijua kwa sababu unajua, nikwambie kitu kimoja. Mimi mbunge na madiwani wote tunapigania kuhakikisha wananchi wanapata hali nzuri. Sasa mimi nataka kuwaletea hali nzuri wananchi. Wewe diwani ukizuia, nafanya mkutano naambia jamani diwani anazuia. Uone kama kutakaa pale kwa.
Kwa unawatisha madiwani kwamba utawachongea.
Ni kupiga shoti tu na wananchi watakuwa hapo. Mimi ndo mbunge wa hivyo. Ukiwa unazuia miradi ya maendeleo kwenye jimbo langu na kupiga shoti na wananchi, utapambana nao wewe. Hiyo ndo nilivyoumbwa hivyo. Kwa sababu sisi tunapigania kuwanyanyua wananchi kutoka kwenye hali ya chini wapande juu. Wewe unashinda, kazi yako ni kuwakandamiza kwa maslahi yako binafsi. Nawaambia wananchi, anayezuia 1 2 3 ni huyu. Kwa hiyo utawaeleza wananchi kwa nini unazuia. Basi.
Sasa ukizungumza kugombea ubunge, vipaumbele vyako vikubwa vitatu ni vipi?
Yeah. Barabara. Mimi sina kipaumbele kingine chochote zaidi ya barabara. Na nataka nikwambie Charles, Kigoma mjini ndio manispaa yenye vumbi nadhani kuliko manispaa yoyote duniani. Sio Tanzania, duniani. Kwa nahitaji kupata barabara za mitaani ili kupandisha thamani ya nyumba za wananchi wangu. Wananchi wangu wanaenda kupelekewa SGR this time ambayo itafika pale, ina connect na Burundi. Mama anapeleka miradi mingi mikubwa Kigoma mjini. Wawekezaji wakiwakuta wananchi wangu wako kwenye makorongo, wakiwakuta wako kwenye mapori, itakuwa rahisi sana kuwalalia kwenye kunegotiate. Lakini kama ukimwekea mazingira mazuri, mwananchi atakuwa na confidence wakati ana negotiate, wakati anapatana, atakuwa na confidence kwa sababu nyumba yake iko sehemu nzuri, mazingira mazuri, hamna makorongo, hamna nini. Kwa hiyo mtaongea naye, ukishindwa atasema nabaki na mali yangu. Kwa hiyo ni lazima niwahi, nikimbizane na haya maendeleo ambayo yanaletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan Kigoma, ya wakute wananchi wangu wakiwa wako very strong. Nahitaji barabara, nahitaji kuifuta vumbi jimbo langu la Kigoma mjini. Nahitaji kuhakikisha mitaa yote either imepigwa lami au imepigwa pavement au imepigwa barabara za mawe.
Nini kimefanya mambo hayo yote yasifanyike? Na serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwepo toka mwaka 1961 ikianzia na TANU mpaka sasa hivi, imeshindwaje kuondoa vumbi ambalo unasema litaondoka safari hii?
Yes, unajua ndio maana Chama cha Mapinduzi kinabadilisha. Ndio maana umeona kulikuwa kuna mbunge mwingine, sasa hivi ni mimi. Kwa sababu kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha watu ambao imewapa mamlaka, imewapa nafasi ya kupeperusha bendera yake wanafanya kazi sawa sawa. Sijui kama unanielewa. Kama hufanyi kazi sawa sawa, unaweza ukajikuta wenzako wanapata maendeleo, wewe bado umekwama. Sijui kama umenielewa. Lakini
Unamaanisha mbunge aliyekuwepo hakufanya kazi sawa sawa?
amefanya kwa kiasi chake, lakini mimi naweza nikafanya kwa kiasi changu. Inawezekana yeye alikuwa na vipaumbele vyake vingine tofauti, lakini mimi kwangu naona barabara za mitaani ndiyo kilio kikubwa cha wananchi wa Kigoma mjini. Nataka nikwambie sasa hivi unaweza ukafunga ndoa na mtu, bibi harusi inabidi abebelee mashela kuifata barabara chini, kwa sababu hapo kwenye nyumba yake ni korongo. Kwa hiyo inabidi apite kwenye makorowea makorongo ili afate aende akapande gari. Mtu amefariki, inabidi jeneza libebwe lipitishwe kwenye makorongo ili kuifuata barabara iliyoko chini. Nahitaji kufunika makorongo, nahitaji kutengeneza barabara. Na ndio maana ukienda wananchi wa Kigoma mjini wananiita kibarabara.
Ni kibarabara, kwa sababu focus yangu ni barabara. Nikipata kilomita 80 mpaka 100 zinanitosha kabisa kuweza kufuta vumbi katika jimbo la Kigoma mjini.
Kwa hiyo wananchi wa Kigoma mjini watakupima kwa barabara.
Yes, hiyo ndo kipaumbele changu namba moja. Hivi vipaumbele vingine kwa mfano shule, sijui madawati, zahanati, vituo vya afya ni vitu ambavyo vipo, ni vitu vya kuongezea, lakini barabara hakuna. Sijui kama unanielewa vizuri. Mwanzoni tulikuwa na barabara moja tu kama ulimi. Ukitoka mjini umeenda Ujiji, basi kama ulimi ndugu yangu. So this time tunahitaji kuona mji wetu unakuwa na barabara za kutosha ili wananchi wangu waishi katika mazingira mazuri. Lakini la pili ni kuhakikisha tunanyanyua kipato cha mwananchi ambaye anajihangaikia na kumwekea mazingira mazuri. Ndio maana umeona naongea na GSM ili kubadilisha mazingira ya sehemu wanapofanyia biashara wananchi wangu wafanye biashara sehemu nzuri. Na tutaongea na mabenki pia. Usishangae kuna soko likaitwa CRDB Night Market kwa sababu tu CRDB wametuwekea bilioni 2 ambazo zimebadilisha maisha, zimebadilisha hali ya wananchi wa eneo hilo. Tutasaini nao mkataba miaka 3 watafanya matangazo yao, and then baada ya miaka 3 tutarudisha jina letu la asili. That it. Yeah.
Zitto Zuberi Kabwe ni miongoni mwa wabunge ambao walijipambanua wazi kwamba wanatumia posho ya vikao vya bunge, sitting allowance, kwa ajili ya maendeleo ya bunge, maendeleo ya wananchi Kigoma mjini, badala ya kuchukua sitting allowance na kutumia kama wabunge wengine.
Ya jimbo.
Alikuwa akieleza wazi kwamba yeye huitumia kwa maendeleo ndani ya jimbo. Upo tayari kuiga mfano mzuri wa namna hiyo?
Yeah. Huo pia ni uongo mwingine. Ndio maana nakwambia, yani ukiuliza watu wa Kigoma 195 washadanganywa na Zitto. Huo ni uongo.
Umejua lini kwamba ni uongo?
Si ndio nakwambia sasa, mimi sio nilikuwa chama kimoja na yeye. Wewe akikwambia amepeleka, amechukua siti ya posho yake ya kikao, kaenda kupeleka kwenye maendeleo ya jimbo, unamuuliza umelifanya kitu gani? Sina maana hicho kitu lazima ufanye kionekane. Umefanya nini? Hamna kitu brother. Hakuna kitu kiongozi. Na tusidanganyane. Mimi nina connection kubwa kumzidi.
Unaposema huu ni uongo, unamaanisha hakuna pesa iliyokuwa ikienda kule
Kwenye nini? Wewe ukimhoji Zitto,
kupitia mfuko wa maendeleo ya Kigoma.
mfuko wa maendeleo ya jimbo ni tofauti na posho ya kikao. Wewe umezungumzia posho yake ya kikao. Mbunge anapewa pesa kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Mfuko ambao inakuwa ni mfuko wake mwenyewe, yeye ndio mwenyekiti wa huo mfuko.
Nazungumzia posho za kikao bungeni Dodoma, sitting allowance.
Kafanya nini? Ndio mniambie sasa. Okay, alichukua sitting allowance, amezifanyia nini?
Wewe alipokuwa akizungumza mambo haya ulimsikia?
Tushakamsema sana kwenye vikao. Tulikaa kwenye vikao tukamsema, acha uongo.
Kwa alikuwa akidanganya umma na
Tumeshamsema sana, nilikwambia tangu mwanzo. Tushamsema sana kwamba acha uongo. Kwa sababu hii unapotupeleka sisi huku unaenda kutubebesha lawama, unatubebesha fitina, unatubebesha lawama za wananchi. Tulimsema sana wakati anataka kugombea mwaka 2020. Tulimsema mno kwamba kama utaendelea na hii tabia yako, huko mbeleni kila mtu atashika njia yake. Nimekwambia mwanzo, tumemsema mno. Tabia zake zote za ovyo tumemsema sana. That is.
lakini kama uongo uliokuwa ukisemwa na Zitto wakati huo, kama unavyodai wewe, ulikuwa ukiunyamazia, tutajuaje kwamba sasa hivi haunyamazii uongo unaosemwa na CCM?
Si ndio maana nimemuhama. Ndio maana nimehama, nimeona mtu kama haelewi, ni bora nije huku mimi nimfagie ili tufanye kazi, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeanza kuipambania jimbo la Kigoma mjini kabla yake. Yeye anasoma, mimi nafanya kazi na mama yake. Mama yake alikuwa mwenyekiti wa Kikango Net. Tunahangaika mtaa kwa mtaa, tunafanya kampeni ya kuwaelimisha watu matumizi ya kinga, kuwazuia watu, kuwafundisha watu kuhusiana na magonjwa ya kuambukiza kwa mfano ukimwi na vitu. Mimi na mama yake. Mama yake alikuwa mwenyekiti wa Kikango Net. Kikango Net ilikuwa ni umoja wa mashirika ambayo sio ya kiserikali. Mama yake ndo alikuwa mwenyekiti.
Marehemu Bishida Salum.
Yes, tumefanya naye kazi. Zitto anasoma. Mimi nahangaika na mama yake kwa sababu ya jimbo la Kigoma mjini.
Kwa ulikuwa ukinyamazia uongo wa Zitto ili tu uendelee kupata udiwani,
Mimi nikwambie tu ukweli, sijawahi kunyamazia. Tumemsema sana. Sema hatukuweza kumsema, hatusingeweza kuweza kumsema kwenye Kwenye media, kwenye mitandao na kati, ndio mgombea wetu, utakuwa unammaliza kama chama.
lakini hatukuwahi kukusikia popote ukimsema.
Vikao vinafanyika ndani, mnasemana ndani, mkitoka nje mnaangalia, je, kile tulichomsema amebadilika? Habadiliki brother, habadiliki. Unatoa mguu, endelea na uongo wako, acha tutakutana huko kwenye kona. That is.
Miaka 5 ambayo halmashauri ya Kigoma ilikuwa ipo chini ya halmashauri ya Ujiji, ilikuwa chini ya ACT Wazalendo, inatajwa kwamba ndio miaka iliyofanya vizuri zaidi ukilinganisha na miaka mingine kwenye masuala ya ufisadi na kadhalika, mpaka uendeshaji wa halmashauri.
Yeah.
Unakubaliana na jambo hili?
Tuliplay part kama madiwani na tulipata bahati. Unajua kuna miradi inakuja unapata bahati. Ikikukuta wewe uko madarakani unapata. Kwa mfano, mimi nikifanikiwa kuwa mbunge nitapata bahati ya SGR kuja kwenye jimbo langu. Ni plani ambazo zipo na kila kitu, lakini wakati inajengwa nitakuwa niko pale. Umeelewa vizuri? Nitapata bahati ya airport ya kisasa. Airport ya Kigoma nadhani unaiona jinsi ilivyo, lakini inajengwa airport ya kisasa pale. Nitapata bahati kwenye miaka yangu 5 kuzindua airport. Sio kama unanielewa. Na hata sisi kwenye miaka yetu 5 tulipata bahati. Tulipata miradi kama ya World Bank ambayo ilituletea barabara kwenye baadhi ya kata, ambayo hiyo tu ni bahati. Sio vitu ambavyo kwamba ndio tulikaa tumeplan tunachora kama hivi ninavyotaka kuchora mimi. Kwa mfano hii ninachokifanya mimi nachora mwenyewe. Ina maana focus yangu mimi nataka kufuta vumbi kwenye jimbo la Kigoma mjini.
Kwa wakati ule kwa miaka 5 hakuna mlichofanya madiwani wa ACT Wazalendo.
Tulipata bahati ya kupata miradi ambayo ilikuwa ipo kwenye pipeline. Kwa tulichokifanya, tulifanya, tulisimamia kuhakikisha ile miradi inatekelezwa kwa wakati ili iweze kuanza kuwahudumia watu.
Nyie hakuna mlichofanya.
Ni kazi ya diwani hiyo. Lakini pia halmashauri yetu ilikuwa ni halmashauri ya upinzani. Kwa kuna baadhi ya vitu maamuzi tulikuwa tukiyafanya yanakwamishwa na baadhi ya watu kwa sababu unajua ni upinzani. Kwa mfano mimi nikimwona mtu anamshabikia Polepole namshangaa sana. Polepole ametuumiza sana jimbo la Kigoma mjini. Katuumiza mno. Baadhi ya miradi alikuwa anakuja anaongea anatoa amri inakwama. Kwa mfano soko ambalo sasa hivi liko pale la Mwanga lilipaswa sasa hivi lile limejengwa limeisha, lakini alikuja akatoa amri zake vitu vikakwama. Sijui kama unanielewa. Alipokuwa katibu mwenezi anatoa amri tu anaitisha vikao.
Alitoa amri kwa nani?
Unajua alikuwa katibu mwenezi, ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, akitoa amri viongozi wa serikali na vyombo vinasikiliza. Sijui kama unanielewa, vinafuata. Kwa hiyo nyie madiwani mkienda mnakwama. Kwa hiyo mtu anayemshabikia Polepole anakuwa hamjui Polepole.
Unamaanisha serikali ya CCM inaendeshwa kiholela kiasi kwamba kiongozi yoyote wa chama akitoa amri maendeleo yanaweza yakasimama kisa amri yake?
Sio kiholela. Hata wewe kama umeajiriwa kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, kivyovyote vile you need to follow, lazima ufate yale ambayo chama kinaelekeza, kwa sababu usipofuata watakuondoa au watakuondoa.
Hata kama maelekezo yanazuia maendeleo ya nchi, unatakiwa kufuata hivyo hivyo.
Haiwezi kuwa watakupa sababu, watakupa sababu. Yaani kama ni maelekezo yanayozuia jambo fulani watakupa sababu, na itabidi uelewe. Wewe ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, chama kimeelekeza kwamba hii barabara haipiti hapa, ipite hapa. Wewe ukikomaa watakuondoa. That is. Hata kama ni mimi ndo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na kuelekeza uelewe na kuondoa, nampa mtu mwingine ambaye atafuata maelekezo yangu. Hiyo ndo jinsi ilivyo, wala usipepese maneno.
Sasa ubunge wako utakuwa namna gani kama ukipewa maelekezo na chama kwamba jambo fulani achana nalo hata kama lina maslahi kwa wananchi, manake utalifuata ili tu ubaki na ubunge wako?
Lazima chama kinipe sababu. Tutakaa, chama kitanipa sababu ambacho naona sasa hizi sababu ni sababu za msingi kabisa kuachana na hili jambo, nitaachana nao. Kama ni jambo la muhimu, tutashauriana kwenye chama kwamba hili jambo mwenyewe mmetoa sababu hizi, lakini kuna 1 2 3 ambapo naona mimi ni faida kwa chama, ni faida kwa wananchi wangu wa Kigoma mjini. Kwa mfano, let me tell you something. Kwa mfano kufunga ziwa. Unakumbuka walikuwa wanafunga ziwa. Unafunga ziwa ili samaki wazaliane. Wanakuwa wanajuaje kama huo ndio muda ambao samaki wanapata ujauzito? Unakuwa unajuaje? Yani unaita plani ambazo hazipo kwamba huu muda tumefunga sasa samaki wazaliane. Wewe unajuaje kwamba sasa samaki sasa hivi ni wajawazito sasa wazaliane?
Ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe automatic. Kuna kitu kinaitwa ndenga. Jua mwezi ukitoka, samaki hawaingii kwenye nyavu, wanaziona nyavu. Kwa hiyo kukiwa na mwezi, ziwa linajifunga automatic lenyewe. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ni plani ambazo inabidi mnakaa mnashauriana. Na ukumbuka Ziwa Tanganyika ndio jicho la watu wa Kigoma. Kwa ukilifunga umewafumba macho watu wa Kigoma mjini. Watu wanakuwa wanaenda wanapapasa, hawana, kunakuwa hakuna maisha. Sijui kama unanielewa. Watu wengi wanalitegemea ziwa kama sehemu ambayo wanapata kipato. Kwa hiyo ukilifunga umefunga maisha ya watu. Kwa lazima ukae ushauri njia bora ya kuweza kufanya ili hata kama mnakuja kufanya jambo liwe lina manufaa kwa wananchi wangu wa Kigoma mjini. Lakini pia sasa hivi kuna uvuvi wa kisasa. Watu wanatengeneza vizimba vile ndani ya nanili ya maji. Kwa hata ukifunga ziwa lako samaki wanakuwepo. So unafunga kunakuwa hakuna samaki, hakuna nini, maisha magumu.
Lakini wanasiasa wa Kigoma na maeneo mengine wanatajwa kwamba wamekuwa vinara wa kulinda wavuvi haramu kwa sababu ni sehemu ya kura zao. Kwa hiyo dola inapopambana na wavuvi haramu, wanasiasa wanakinga kifua.
Hao ni wanasiasa, sio mimi. Mimi ninachokiamini ni kwamba mvuvi haramu anatafuta samaki. Kwa ni kumpa njia bora ya kuwapata samaki bila kutumia hiyo mbinu ambazo anatumia. Wavuvi wote haramu hawatafuti mawe, hawatafuti nini, wanatafuta samaki ziwani. Wanatumia nyavu zenye matundu madogo, wanabeba mpaka samaki wale ambao ni vichanga, wanaua kizazi. Kwa ni kuwapa mbinu bora ya kuweza kupata samaki bila kutumia hizo mbinu haramu ambazo wanazitumia. It's very simple. Na njia pekee ni uvuvi wa kisasa, uvuvi wa vizimba. Watu wanatengeneza vizimba kwenye maji, hawategemei kwenda gezi kwa ajili ya kutafuta samaki. Samaki anapatikana hapo hapo ambapo yeye ametengeneza kama shamba analima.
Lakini huo ni uvuvi wenye gharama.
Ukiwa kiongozi kama mimi unatakiwa utafute wadau. Ndio maana nikwambia sasa tunarudi sasa. Ukiwa mbunge unatafuta wadau ambao wataenda kuwasapoti wananchi wako ili kitu cha gharama wakipate kwa nafuu waweze kuendesha maisha. It's a very simple. Kwa mfano, kujenga soko la jioni umesikia itagharimu karibia 1.3 B. Ni gharama sio gharama? Ni gharama. Lakini nimeenda kwa mzee GSM nimeongea naye, kakubali, tawasapoti watu wa Kigoma. Ndio kazi ya mbunge. Ndio kazi ya mbunge kuwapunguza, kuwafanya wananchi wako kitu kigumu wakipate kwa urahisi. Yeah.
Yes. Nazungumza na Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, mbunge, mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kipindi hiki cha kampeni pilika pilika zinaendelea huku na kule, na Kigoma mjini ni miongoni mwa majimbo hapa nchini ambayo yanatajwa kwamba ni majimbo ambayo yamekuwa ya majimbo ya mabadiliko. Amekuwa akifanya mabadiliko ya wanasiasa kutoka katika vyama tofauti tofauti, na nadhani Kigoma mjini ni jimbo ambalo limeshaongozwa na CCM, limeongozwa na Chadema, lakini pia limeongozwa na ACT Wazalendo. Na uchaguzi wa mwaka huu tutaangalia nini ambacho kinatokea pale.
Yeah.
Ile kauli kwamba watu wa Kigoma ni wabishi sana na ni wagumu sana kuelewa, unapowaambia kwa miaka takribani 8, 9 iliyopita kwamba ACT Wazalendo ndo chama sahihi cha kuwepo hapa na kuwahudumia, alafu ghafla unabadilika unawaambia CCM ndio chama sahihi cha kuwahudumia.
Yeah. Yeah.
Hawa watu wabishi namna hii wanaelewa kwa haraka.
Kigoma kwanza nikwambie tu ukweli. Kigoma si tunasifika kwa ubishi. Ukisikia mtu wa Kigoma mkoa wote, Kigoma wabishi sana. Sijui kama unanielewa. Sasa fikiria wawe au watu wabishi ambao mnawasemaga wakiwa tu wanne wanaichakaza Tanga yote. Wanne tu. Fikiria wako 200,000 sehemu moja. Sijui kama unanielewa. So afu wanajua vitu. Watu wa Kigoma wanajua vitu. Kwa hiyo wanakuwa automatically wajuaji. Sijui kama unanielewa. Sasa ni mbishi na ni mjuaji. Ili umuongoze huyu mtu unabidi uache uongo. Umeelewa vizuri? Ukimdanganya kesho kutwa ukirudi anakuonyesha sasa mnaanza kubishana. Kwa maana ulisema hivi ukufanya, umefanya hivi ambavyo sisi hatukukutuma, umeenda kufanya hivi hatukukutuma, lakini vitu tulivyotaka ni 1 2 3, hujafanya, upate nafasi. Na ndio maana tulimsema sana Zitto. Tulimsema mno Kwenye vikao tukimwambia kwamba ndugu yangu, wewe huku unapotaka kutupeleka unatupeleka kwenye matatizo, kwa sababu hawa watu vitu tulivyowaahidi hatujapeleka, na wewe ndio ulituaminisha mpaka sisi chama. Kama ni kwa mfano, mbona hivi ninavyokuambia kama nina wadau GSM, kumbe sina. Sijui kama unanielewa. Kumbe sina. Kwa kule watu wanakuamini, hata tutaona kama GSM atakuja kuwekeza na kila kitu, alafu haji. Kwa kesho kutwa ukirudi unakwambia mtu onesha ile ulisema GSM night market iko wapi kwanza ili tukusikilize. Kwa hiyo unakuwa na wakati mgumu, na ndio maana ukiangalia wagombea wa ACT nchi nzima, mgombea wao mgumu kuliko wote ni Zitto, si ndio hivyo? Au unaogopa?
Sahihi.
Na ndo niko naye sasa, ndo mgombea mwepesi kwenye jimbo la Kigoma mjini kuliko mgombea yoyote, kwa sababu katika watu 100 watu 95 wameshawadanganya. Zitto tushakwenda naye sehemu, kanisa linajengwa, akawaahidi matofali. Leo ni mwaka wa 6 hajapeleka chochote kwenye ile kanisa.
Kanisa gani hilo?
Kanisa liko pale sehemu moja panaitwa Mwembe Togo. Tulienda naye mimi na yeye tukafika mpaka pale, walikuwa wako kwenye ujenzi.
Linaitwaje?
Akamwambia yeye mheshimiwa na kila kitu, akasema wala hamna shida, nitaleta matofali. Hajaleta kipande cha tofali mpaka leo. Huwezi kurudi pale kanisani tena ukawaambia naomba kura, wakakuelewa. Wakakuelewa. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku nikwambie tu ukweli, ukishakuwa umeongoza afu ukawa muongo, unakuwa mwepesi msimu unaokuja na kupiga kirahisi.
Bana, tunarudi hapa tunazungumza na Baba Levo Clayton Revocatus Chipando, na jina hili limekaa kizungu sana, Clayton Revocatus Chipando, na alikuwa linampa shida sana Amos Makalla, katibu wa itikadi na kulitamka.
Yeah. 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 Ama yeye anasema Chiponda. Anasema Chiponda mzee Makala yeye.
Yes, tunarudi hapa baada ya sekunde 30, sekunde 45 hivi tazungumza zaidi na Baba Levo hasa kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini.
One on One with Charles William.
Bado nazungumza na Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, mbunge, mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2025.
Yeah. Yeah.
Na kwenye tathmini za watu mbalimbali wanajaribu kuchukua wabunge wa zamani, jinsi ambavyo bunge lilikuwa lina watu mahiri kama Andrew Chenge, mwanasheria mbobezi, Zitto Zuberi Kabwe, mchumi mbobezi, Tundu Antipas Lissu, mwanasheria mbobezi, na vijana wengine waliokuwepo kutoka Kigoma kina David Kafulila, walikuwepo pia kina Moses Machali, kina Felix Mkosamali, lakini vijana wabobezi, wasomi, wajuzi wa kupambanua mambo.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Na wanasema wagombea wa sasa hivi ambao wamesimamishwa na CCM, wakiwatazama, tuna mmoja wapo akimtazama Baba Levo, wanaona kama bunge linashuka sana thamani kwa aina ya watu wanaogombea na aina ya watu wanaoweza kushinda.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Ukitazama wewe bunge lile la zamani, unajiona mtu kama wewe ungekuwa na nafasi ya kuingia kwenye bunge la namna ile?
Huo ni utabiri. Watu wanatabiri hawajaona Baba Levo akiwa bungeni anakuwaje. Kwa hiyo mtu anayetabiri siku zote unamwacha aendelee na utabiri wake, lakini waache tupewe nafasi wakaone namna ambavyo watu wanaweza kufanya kazi. Na umezungumzia watu wengi sana ambao walikuwa ni wasomi, wataalamu, wengine wana sheria. Hayo maendeleo yako wapi sasa Kigoma sasa ambao sasa wasomi waliyaleta? Sasa kulikuwa na wasomi, mtu kwa jimbo la Kigoma mjini lilianza kuongozwa na Dr. Aman Walid Kaburu, daktari, doctor, by professional, ikaongozwa na tajiri anaitwa Azim Premji, ikaja ikaongozwa na Zitto msomi na kila kitu. Maendeleo yako wapi brother? Maendeleo sio elimu yako. Maendeleo ni uwezo ulionao na dhamira yako ya ndani dhidi ya wananchi wako. Lazima ukawasemee watu.
Lakini bunge shughuli zake za kujadili masuala mapana kama sera za nchi, kujadili na kupitisha sheria mbalimbali, inahitajika mtu mwenye uwezo wa kutathmini kwa kina, na wakikutazama wewe wanaona unapwaya kwenye jukumu la namna hiyo.
Huo ni utabiri tena huo. Ni watu wanatabiri, wasubiri sasa tuingie mle ndani waone, je, itakavyokuwa na utabiri wao ni sawa.
Baba Levo huyu tunayemuona atakuwa tofauti.
Sijui kama unanielewa, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unamjua Mwabukusi? Mwabukusi unamjua?
Naam.
Ungekuwa bunge kazi yake ni kutunga tu sheria. Umeona yule Mwabukusi na ile kundi lake lote ndo angekuwa kwa bunge. Lakini bunge linachukua watu tofauti tofauti kwa sababu wananchi wanachagua mtu ambaye anaweza kwenda kuwasemea. Wananchi wanachagua mtu ambaye wanaamini huyu ataenda kuyazungumza mambo yetu yanayotukabili. Huyu ana uwezo mzuri wa kuweka hoja mezani na sisi tukapata ufumbuzi kwa haya matatizo ambayo tuko nayo. Ndio wananchi wanachagua. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Kigoma mjini Zitto si msomi. Mimi sijasoma. Utaona nani atashinda. Sijui kama unanielewa. Utaona nani atakayeshinda jimbo la Kigoma mjini. Ni kwa sababu yeye walimpa nafasi kama msomi, mtaalamu, akashindwa kufanya vitu. Kwa hiyo wananchi wanaona huyu ndio ambaye ana nafasi ya kwenda kufanya, kwa sababu waishanipa nafasi pia mimi ya kuwa diwani kwa miaka 5, wakaona namna ambavyo naweza kuongoza kwenye kata yangu. Nakumbuka kata ya Mwanga Kaskazini ni moja kati ya kata kubwa sana katika jimbo la Kigoma mjini. Alafu ni kata ambayo iko katikati ya mji. Kwa hapa Dar es Salaam tuseme labda ni kata kama Kinondoni au Ilala. Sio kama unanielewa. Center Mwanga, kazi ninayoifanya waliiona. Na ndio maana tukienda mimi na Zitto sasa hivi kwenye majukwaa, mimi nitazungumza yale ambayo niliyafanya nikiwa diwani, afu yeye atamuuliza wewe ulipokuwa mbunge ulifanya nini? Akikosa majibu mimi nitampa majibu. Na amesema hata kulinda kura. Wala hilo mimi sina wasiwasi nalo. Na nilikuwa nataka kabla hata uchaguzi twende tukakae mimi na wasimamizi tukubaliane baadhi ya vitu.
Vitu gani ambavyo unataka mkubaliane?
Ikiwezekana kura zake azishike ili azilinde vizuri. Yani sasa si anataka kulinda, utalindaje?
Atashika vipi kura za kata?
Za kwake mimi za kwangu adumkize kwa nanili, kura zake yeye ashike. Sababu ni chache, haziwezi kujaa mkononi.
Kulinda na kuzungumzia ni wananchi kuzingira maeneo ya kupigia kura ili kusubiri utangazaji wa matokeo ambao utakuwa hauna uchakachuaji.
Haziwezi kufanya vurugu ambao atakuwa amepigwa, Zitto. Yaani hata angetaka watu wasipige kura, watu waje wahagi. Yaani tuwajaze wapiga kura uwanjani, si tusimame mbele, mpiga kura akitoka kule uwanjani afika na muhagi mgombea anayempenda. Bado ningepata hagi nyingi kumzidi. Ningekumbatiwa zaidi yake. Mimi na kwenye jimbo la Kigoma mjini, Zitto na mzidi kila kitu.
Nikisema kila kitu namaanisha nini na nini?
Na maanisha kwamba wananchi wa Kigoma mjini hawamtaki, hawampendi, wala hawataki kumuona.
We na wananchi wa Kigoma zaidi ya 200,000 mmekaa lini mkakubaliana haya?
Na utaona namna wa zaidi ya watu 200,000 namna ambavyo walimpokea Baba Levo wakati anadondoka kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani uliona yale mapokezi yalitokea mara ya kwanza wakati Dr. Aman Walid Kaburu anatoka Marekani, ndo alipokelewa vile. Zaidi ya miaka 30 imepita, 25 30 imepita, ndo nakuja kuyafanya mimi. Sio kama yamesababisha Zitto kaenda kuchukua fomu yake ya serikali ile kama mwizi, ananyata kuangalia hata kujirekodi yeye mwenyewe kwa simu ili ya post status hajajirekodi, kwa sababu angetaka kujaribu kulipa kile nilichokifanya angeishiwa, angeharibikiwa, asingeweza. Kwa kanyata, kachukua fomu yake, kajaza haraka haraka, karudisha kimya kimya mbio.
Zitto Zuberi Kabwe Kigoma mjini anapambana na Baba Levo, anapambana na CCM au anapambana na dola au vyote vitatu kwa pamoja?
Zitto anapambana na Chama cha Mapinduzi. Zitto anapambana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimemteua Baba Levo kupeperusha bendera mbele, lakini nyuma ya Baba Levo kuna Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tumefuata michakato yote kuanzia wajumbe na kila kitu ili waweze kupata mtu ambaye atapeperusha bendera yake. Kwa hiyo Zitto atapigwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Zitto anapambana na wananchi wa Kigoma mjini. Nilikwambia mwanzo kwamba wananchi wa Kigoma mjini ndoto yao ni Baba Levo awasemee bungeni. Ndo ndoto. Sio kama unanielewa. Kwa kama Zitto anataka kuja kuzuia tafsiri yake, atakuwa anapambana nao na wao.
Lakini Chama cha Mapinduzi kinalalamikiwa na vyama vya upinzani kwamba kimekuwa kikikiuka taratibu nyingi za uchaguzi na kufanya kile ambacho kinaitwa uchakachuaji wa kura halali za wananchi.
Yeah.
Hiyo ndio jeuri inayokufanya uone una uwezo wa kumshinda Zitto Kabwe.
Sheria ziko wazi. Kama ukiona umechakachuliwa, unafungua mashtaka, unaenda mahakamani, na kama mgombea amekuchakachua anaondolewa, na hatua zingine zinafuata. Kwa hiyo tuache mambo ya utabiri.
Au tuache mambo ya kubumbika vitu. Unajua kubumbika ni kuvibumbabumba vitu. Sheria ziko wazi, mahakama ziko wazi. Wapo wagombea ambao walishinda na wakaanguliwa na ni wa Chama cha Mapinduzi. Hata juzi hapa kuna mgombea katika, nadhani ni mwenyekiti wa CCM alishinda, Zitto akafungua mashtaka, mahakama imeenda imemuondoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika na wewe unatakiwa kuwa nacho, uwe na ushahidi wa hicho ambacho unakizungumza. Mimi nimekwambia kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini, mimi sina confidence kwa sababu Zitto nitamchakachua. Yeye akitaka hata tuwaite wapiga kura wote wakae hapo, alafu tuseme wanaompenda fulani wanyanyuke. Nadhani wanaweza wakakaa watu 9 tu kwenye likitajwa jina langu. Wakisema wanampenda Baba Levo wanyanyuke, itanyanyuka uwanja mzima. Watabakia watu 9 au 13 ambao ni ndugu zake na Zitto. Lakini kiuhalisia kwa jimbo la Kigoma mjini wako tayari kwa ajili ya Baba Levo.
Ni wiki chache zimepita tangu we mwenyewe tukuone mitandaoni ukilalamika uwepo wa kura feki kwenye mchakato wa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Malalamiko yako sio ushahidi wa wazi kwamba Chama cha Mapinduzi ni kweli kimekuwa kikifanya uchakachuaji katika chaguzi zake.
Sijawahi kulalamikia kura feki. Sijawahi kulalamikia kura feki.
Ulilalamikia kitu gani?
Nilikuwa nataka kura zihesabiwe upya. Si kama unanielewa. Nilitaka kura zihesabiwe upya, na
Kwa nini ulitaka kura zihesabiwe upya?
kwa sababu unajua kuna vitu vinatokea sio vya Chama cha Mapinduzi, vinaweza kuwa ni vya mgombea. Unajua sio kama kwa sababu tu mgombea ni ametoka kwenye Chama cha Mapinduzi basi ndo anaweza kuwa ni mtu safi. Nataka nikwambie kitu kimoja, very simple. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 13. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna watu wa kila aina wewe. Kuna wasomi, kuna wabobevu, kuna lazima kutakuwa hata na wehu wawili watatu na wenyewe wako humo humo.
Kwa kilichotokea pale cha mgombea ndiye aliyekuwa ameleta kura feki.
Cha mgombea mwenyewe. Sio kura feki. Mgombea mwenyewe ndiye ambaye tulikuwa tunapambana naye. Sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kiliweka masanduku wazi, nendeni mkapambane.
Kwa mgombea alikuchakachua wewe.
Ndio tulikuwa tunapigania kelele hilo. Lakini sasa ukiangalia mtu kama Ngenda Kirumbe ambaye nilikuwa napambana naye, ni mmoja kati ya wabobevu kuna Chama cha Mapinduzi. Ni mtu ambaye amekitumikia chama kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi namheshimu sana Ngenda. Na ndio maana baada ya mimi jina langu kuteuliwa, yeye ndo mtu wa kwanza kunipigia simu na kunipongeza na kuniambia twende tukazitafute kura za Chama cha Mapinduzi. Ngenda Kirumbe, na nitakuwa naye kila sehemu na namtegemea kwa sababu yeye ana uzoefu wa kumpiga Zitto, alimshinda 2020. Kwa hiyo nategemea pia yeye mwenyewe atanipa mbinu za kuweza kunisaidia kuweza kumpiga Zitto tena.
Wakati msimamizi wa uchaguzi anatangaza matokeo, wewe ulienda kupora karatasi na ilionyesha kabisa ni kitendo cha utovu mkubwa wa nidhamu.
Yeah. Yeah.
Tutakuwaje na uhakika kwamba hautafanya tena uporaji wa kura, kwa sababu ulionyesha wazi kupitia mchakato wa kura za maoni kwamba huna uvumilivu wa kupokea matokeo ya kushindwa?
Kwanza yale matokeo yalikuwa nayatangaza, kile kilikuwa ni kituo cha kata ya Katubuka. Ni matokeo ambayo nilikuwa nimeshinda. Lakini nilikuwa naamini nimeshinda kwa gap kubwa zaidi. Sio gap ambalo nilikuwa nanitangazia. Sikuwa natangaza kama nimeshindwa. Na ndio maana ukisikia sauti yangu nasema, si unasema nimeshinda, si unasema nimeshinda, si nimeshinda, tuhesabu upya. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa sarakasi za kwenye chama sio zinaratibiwa na CCM. Kuna vitu vingine ni vitu vya mgombea mwenyewe. Okay, kwa mfano mimi nilipora ile karatasi. CCM ndo alinituma nikapora karatasi. Hivyo si ni mimi mwenyewe. Sio kama unanielewa. Lakini mimi ni mtu wa kutake action. Mimi sio mtu wa kulalamika. Mimi ninapoona jambo haliko sawa, nachukua hatua. Ndivyo nilivyoumbwa. Na kama ingekuwa ni utovu wa nidhamu,
Kwa unaweza ukapora pia hata matokeo ya uchaguzi mkuu yatakapokuwa yakitangazwa, ukiona mambo yaendi vizuri utapora tena.
nataka nikwambie kitu kimoja, very simple. Uchaguzi utakuwa wa uhuru na wa haki. Hilo ndio ambalo tumeaminishwa sisi wote na ndio tunaamini itakuwa hivyo. Ukiwa uchaguzi wa uhuru na wa haki, matokeo yatakayotangazwa lazima tutakubaliana nayo.
Wakati unazungumza na waandishi wa habari baada ya kuibuka na ushindi, ulizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo mshahara wako wa kampuni ya Wasafi utaendelea kubaki pale pale, lakini ukazungumza kuhusu mshahara wa ubunge milioni 18 na wenzako wanasema Hicho kiwango cha milioni 18 kwa mwezi sio mshahara wao. Ulitoa wapi taarifa kwamba wabunge wanalipwa milioni 18 kwa mwezi?
Unajua Charles, sio vizuri sana kutaja hela za watu. Mimi naweza nikaa niko open, lakini watu wengine hawapendi maslahi yao yawekwe wazi. Kwa hiyo sipendi kuijadili sana pesa ambayo nitakuwa napokea, lakini kwa Diamond Platnumz kwa sababu mishahara inatofautiana. Unajua Wasafi kila mtu analipwa mshahara wake. Kwa mfano Charles, mimi najua unalipwa shilingi ngapi kwa sababu mimi si Diamond si mzee wangu. Kwa hiyo tunakaa tunapanga uchazi huyu tumpige kama familia. Unajua ni redio na TV ya familia. Kwa hiyo tunajadiliana pamoja. Lakini Wasafi mishahara iko tofauti tofauti. Lakini bungeni kwa sababu ni kundi moja, kwa mshahara wako au posho yako wewe inakuwa inafanana na posho ya watu wengine. Kwa hiyo sio vizuri kuelezea mambo ya mapato ya wabunge.
Kwa kile ulichokitaja ni cha kweli au uliteleza,
Na mimi sijawahi kuingia mle ndani ndugu yangu, mimi nilikuwa najibahatishia bahatishia nione kama kuna chochote.
uliropoka tu.
Sawa, ina ubaya gani hiyo? Wewe unaona kama inaona kama ni mbaya hiyo? Sio mbaya. Sometimes unajua raha inaweza kukufanya ukasikia raha ukaongea chochote, lakini Diamond Platnumz,
Lakini tabia ya kuropoka si tabia ya kiuongozi.
sikia nikwambie Charles, huwezi kujifanya ndio unaishi kama malaika, haiwezekani. Kuna muda hata viongozi wenyewe kuna kitu unaongea kitu kufanya watu wasikie raha wafurahi. That ni maisha yanaendelea, kwa sababu ukiwa mbunge hauwi sasa ndio umebadilika, sasa umekuwa malaika. Raha ziko vile vile, furaha. Binadamu unapokuwa na furaha, jina lako limetajwa, kamati imekaa imeona, Baba Levo imekupa nafasi, furaha inaweza, kuna kitu kaongea kika sio kitu kizuri.
Au mshahara ulioutaja wa milioni 18 kwa wabunge ni wa kweli, ila umepata vitisho, unaanza kumung'unya maneno.
Na vitisho vya nini? Mimi nishakuwa mbunge, mimi sijawahi kuwa mbunge, kwa hiyo sijui chochote kuhusiana na wabunge. Nikiingia mle ndani Charles nitakuja kukunong'oneza tunaokotaje. Tukiwa tuko mle ndani tutakuja kunadili, kwa sababu kuna majitu mengine anawaza, Baba Levo anawaza hela. Sasa unataka niwaze nini? Unajua maisha bana, vitu vingine vinakuwa hivyo, lakini all in all, sio vizuri tu kuzungumzia pesa ambazo wenzako wanachukua, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo ana matumizi ya pesa ambazo anapata.
Zipo taarifa kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa jimbo la Kigoma mjini, Zitto Zuberi Kabwe atatangazwa kuwa mbunge kwa sababu ndilo miongoni mwa majimbo machache ambayo upinzani una nguvu. Kwa hiyo atatangazwa ili angalau kuonesha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni wa kidemokrasia. Kwa hiyo wanaona kama Baba Levo ametolewa kafara na mwenyewe hajajijua, anaendelea kujiaminisha kwamba ataenda bungeni.
Hizo kwanza hizo nahisi kama hizo taarifa hizo anazisambaza zaidi atakuwa ni Zitto mwenyewe kwa sababu ya kutaka kupata kura za wana CCM. Unajua ukitangaza kwamba hili jimbo nitapewa, ina maana sasa hataki, anakuwa hataki uchaguzi wa uhuru na wa haki. Ina maana hata nikishinda ni kura zangu apewe yeye. Si unaona unachokimaanisha hicho? Yaani waniibie kura. Unaona CCM wanaweza kufanya hicho kitu. Hayo ni mambo ya uongo. Mimi chama changu cha Mapinduzi, maelekezo kutoka taifa, maelekezo kutoka mkoa, maelekezo kutoka wilaya, Chama cha Mapinduzi ni kumshinda Zitto, ni kuhakikisha tunamshinda Zitto kwenye uchaguzi. Ndio maelekezo nilionayo sasa hivi na ndio maelekezo ambayo nayafuata, ni kuhakikisha
Wanasema dola haitakupa msaada wowote katika eneo hilo, kwa hiyo unatakiwa upambane na hali yako.
si dola haipigi kura, dola haipigi kura, wanapiga kura wananchi wa Kigoma mjini. Sisi wananchi wa Kigoma mjini tutapiga kura na tutamshinda Zitto, na tukishamshinda Zitto tutatangazwa mshindi. Hayo mambo mengine ya kujitangazia kwamba oh, nitapewa, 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 nitapewa. Sisi kwenye kinyang'anyiro cha kura za maoni tulikuwa tuko sita, sijui kama unakumbuka. Kama ingekuwa hivyo, si wangempa mshindi wa sita ambaye alikuwa na kura chache, alikuwa anaitwa sijui nani, Moses sijui. Ili aje apambane. Si wanataka kumpa Zitto bana. Wangemleta yule. Wanakuletea kigogo baba yake na Levo, useme unataka kupewa na kupiga asubuhi. Chama cha Mapinduzi maelekezo yake Charles ni mimi nishinde uchaguzi, na wamenipa kila mbinu, wamenipa kila ninachohitaji kwa ajili ya kuhakikisha nashinda uchaguzi, kila support.
Mpango wako ni kutumia shilingi ngapi kwenye kampeni hizi?
Bajeti ya mbunge jimbo la Kigoma mjini ni milioni 82.
Hizo ndo fedha utakazotumia.
Yeah, ndo but lakini nitatumia milioni 80 kwa ajili ya uchaguzi.
Kwa hiyo bajeti au kikomo kwa mujibu wa tume ni milioni 82 kwa jimbo la Kigoma mjini. Kwa nitatumia milioni 80.
Unazo hizo pesa tayari mfukoni?
Naruhusiwa kupata support kwa wadau. Mimi na wadau, Diamond yupo, Musa Mzenji yupo, rafiki yangu wa karibu sana. Makampuni nafanya nayo kazi ni mengi ambayo yako tayari kunisupport. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuchangiwa na kusapotiwa na wadau tofauti tofauti kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo sio kosa kuchangiwa. Umeona bana. So
Na utapata mgao kwenye yale mabilioni tuliona Chama cha Mapinduzi kikichangisha, na wewe mgao unakufikia.
hizo ni taratibu za chama. Taratibu za chama mimi inakuwa siwezi kukiingilia. Chama kinaamua hela zetu tuzitumie kwenye nini. Sababu chenyewe ndo kimechangisha, chenyewe ndo kinajua jimbo gani tuweke hela, jimbo gani mtu anajimudu, jimbo gani. So sina uwezo wa kukipangia chama.
Watu watarajie mbunge wa namna gani? Kwa sababu Baba Levo anajinasibu kwamba yeye ana uwezo wa kuwasemea wana Kigoma, lakini kwenye masuala mapana ya kitaifa watarajie mbunge wa namna gani? Kwa sababu
Focus Kigoma. Focus kubwa itakuwa Kigoma. Chama
masuala ya kitaifa yatakapokuwa yakifika utakuwa
tutajadili kama mbunge, kutokana na kila kitu kinachokuja tutajadili, lakini focus kubwa itakuwa Kigoma, kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wanapata maendeleo. Sitokuwa sana mbunge wa kitaifa kwamba kila jambo niende niparamie matajiri ili waje maji madogo, kwa sababu wabunge wengi wanafanya hivyo. Naenda na waparamia matajiri ili waje maji madogo, wampe walau angalau atulie. Mimi focus yangu kubwa itakuwa ni Kigoma, kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wanayapata maendeleo. That is kwa sababu hicho ndo ambacho nimetumwa. Lakini kuanzia mwakani taanza shule, nitasoma.
Utaanza shule kwa ngazi gani?
Nitasoma kitu kinaitwa QT. Unajua QT eh? Yes, nitasoma QT na hakika nikienda vizuri, kama nitafanikiwa, basi mpaka namaliza ubunge nitakuwa na walau na diploma.
Kwa nini unataka kwenda QT?
Nataka kwa sababu ndio njia pekee ambayo naweza nikasoma. Hakuna njia nyingine. Nikisema nisome njia ya kawaida itanigharimu miaka 5 kufika form 5. Sijui kama na, lakini QT naweza nikasoma kila mwaka, nikasoma form 1, form 2, form 3, form 4 and then nikaenda kutafuta diploma.
Kwani hapo awali uliishia elimu ya ngazi gani?
La 7 B wewe. La 7 B, huoni kama wananipiga hajasoma. La 7 B. Lakini kichwa kiko vizuri.
Kwa unahisi ukisoma QT utakuwa na uwezo wa kupambanua mambo zaidi?
Nasoma ili niweze kuqualify. Huko mbeleni sheria zikija kubadilika wakasema mbunge anatakiwa kuwa na diploma, wanikute nayo. Kwa sababu kazi naipenda hii. Kwa hiyo ukibadilisha vitu maana naona majitu yamekaa hivyo. Tutoe, tunataka mbunge walau awe na diploma. Unanikuta Baba Levo na diploma pale 2030.
Lakini kwa nini hukuanza kusoma miaka yote mpaka unataka kupata ubunge kwanza ndio urudi shule?
Tunapambana upya.
Sio kwamba unakumbuka shuka kumekucha.
Plani, yes, plani ilikuwa ni kusoma. Plani ya kusoma ilikuwepo kwa sababu hata Wasafi unakumbuka tumetolewa kwenye vipindi kwa sababu ya ithibati. Ithibati wanataka mtu awe kidogo ana diploma. Huna diploma wewe na Zembwela kaeni pembeni wewe. Ona mimi Zembwela Kitenge nani tumekosa nafasi ya kutangaza kwa sababu hatukusomea uandishi wa habari, hatukuwa na diploma ambayo inatufanya tu qualify. Kwa hiyo elimu inatengeneza njia nyingine. Darasa la saba ni kama wanatengenezewa mfumo wa kuwatenga. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa hiyo lazima nisome. Kwa hiyo jiandae kwamba soon nitakuwa na diploma.
Yes. Baba Levo, sisi tukushukuru sana kwa muda ambao umekuwepo hapa, na kwa sababu naambiwa inabidi ukimbie mahali kidogo, labda kwa kumalizia kwenye dakika hizi mbili ambazo zimesalia, wapinzani wa Rais Samia Suluhu Hassan na wakosoaji wa Chama cha Mapinduzi wanalaumu sana kuhusiana na mwenendo wa masuala mbalimbali kuhusu haki za binadamu ikiwemo haki ya kuishi, kuhusiana na matukio ya watu kupotea na matukio ya kutekwa, na wanaona serikali na Chama cha Mapinduzi hawajafanya jitihada za kutosha za kukomesha matukio haya.
Mimi nashukuru sana Charles. Mbona maswali mnaniuliza magumu magumu? Yeah. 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 Yeah.
Mbunge, moja kati ya jukumu lake ni kusema masuala haya kwa sauti yanayoathiri wananchi.
Yeah.
Masuala kama haya utakuwa tayari kujitwisha na kuyasema kwa sababu yanaathiri wananchi?
Yeah. Alafu mimi nashangaa mtu akisema kama Chama cha Mapinduzi hakichukui hatua. Tumekuwa tukimsikia rais wetu akikemea hivi vitu hadharani, sio kwenye vikao, hadharani, akisema, akiliagiza jeshi la polisi kuchukua hatua au vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kuhusiana na watu wanaopotea, watu wanaotekwa, akibadilisha baadhi ya viongozi kwenye wanaongoza majeshi yetu kama jeshi la polisi. Tumeona ma IGP wanabadilishwa na vitu kama hivyo. Hizo ni hatua ambazo mtu anachukua kiongozi, lakini watu ukiona mtu haoni chochote ujue huyo hana macho. Kwa hawezi hata mama angefanya kitu gani asingeona chochote.
Lakini watu wanatamani kuona watekaji wenyewe wakitiwa nguvuni na vyombo vyetu vya dola na kufikishwa kortini.
Yes, na hata mimi nikiwa mbunge nitatamani kuona hivyo, na tutakemea vibaya sana kwamba hatupendi kuona watu wanatekwa, hatupendi kuona watu wanapotea. Hivyo ni vitu ambavyo lazima ukemee. Huwezi kufurahia. Nani anafurahia kuona watu wanatekwa? Hakuna. Na ndio maana mimi nafurahi sana kumuona rais wetu akikemea pia hayo yote. Kwa tutamuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kukemea vitendo ambavyo sio vya kistaarabu na sio utamaduni wetu kama Watanzania. That is, yeah. We ready for that. Kwa tutakemea. Wala usio na wasiwasi chani.
Posho zako na mshahara wako wote utakuwa ni wa kwako mwenyewe au utakula kidogo na wananchi kama baadhi ya wabunge wamekuwa wakisema hivyo?
Ya, lazima. Lazima wananchi, sisi tunaongoza majimbo ambayo wananchi wetu ni wa kipato cha chini. Kwa hiyo wanapokuwa wamekuchagua, unaona unapata neema kidogo, neema na wao pia wanatakiwa waokote okote ili kufanya maisha yaweze kuwa kulainisha maisha kidogo. Kwa hiyo nategemea kwamba tutakuwa tuna support baadhi ya vitu kwa wananchi wetu, kwenye vikundi, kwa wajasiriamali wadogo wadogo kuwanyanyua. That is.
Ujenzi wa nyumba uliokuwa ukiendelea nao Kigoma ulikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa kugombea ubunge.
Kigoma mimi nina nyumba mbili. Nina nyumba ambazo nilinunua kabla hata sijawa mbunge, na ujenzi wangu mimi najenga Dar es Salaam, na nyumba Dar es Salaam, na nyumba Kigoma. Kwa hiyo mimi nina nyumba nyingi. Kwa hiyo sio kwa sababu ya kujiandaa na ubunge, unajenga kwa sababu ya watoto wako wapate sehemu ya kujihifadhi. Yeah.
Wanasema ulipokuwa diwani ulikuwa ukijificha Dar es Salaam muda mrefu ukishinda na Shilole, na kisha unarudi wakati wa vikao vya madiwani na kuanzisha varangati kidogo kwa wafanyabiashara sokoni ili uonekane kwamba upo.
Yeah.
Wana wasiwasi pia utakapopata ubunge utaendelea na tabia yako ya kujificha Dar es Salaam na
Hasa wakinisifia wananchi kama Baba Levo alikuwa diwani bora kwenye jimbo la Kigoma mjini, kama nilikuwa nafanya vitu ambavyo haviwezekani, si wangeniadhibu? Unafikiri ningejivunia hivi nasema mimi nilikuwa diwani bora? Hey! Ukichaguliwa hauwi terminal ya jimbo wala hauwi terminal ya kata. Unatakiwa uchakalike, wananchi wako waone matokeo. Huo umeenda wapi? Huo umeenda, kwa sababu watu hawataki kuona sura yako, hawataki kuona pua yako. Uliahidi barabara, tunataka tuone barabara. That is, tatafutie barabara. Zurula unavyozurula, fanya unachofanya. Sisi ulisema unajiita kibarabara, sisi tunataka barabara. That is, kwa mimi cha msingi ni kuhakikisha napata kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini, ili nikitokea mbele yake au mama akisikia jina Kigoma mjini apate faraja ya moyo, apate tabasamu. Na ndio maana nawaambia wananchi wa Kigoma mjini tupige kura nyingi, tumrundikie mama, ili mimi nikienda mbele ya mama na mama anasema nakumbuka tukio tulilolipiga Kigoma mjini ni kura za kurundika za kutosha. And then unakuwa na confidence. Unakuwa na confidence mbele ya mwenyekiti kwamba naomba nisaidie ndugu yangu, barabara wananchi watanitoa roho. Yeah.
Shukrani kwa wewe ambaye umetufuatilia kwa muda wote kupitia One on One ya Wasafi TV. Mimi ni Charles William na asante kwa Zanda Suits kutoka pale Kariakoo. Ukienda Instagram andika zanda_suits utaweza kuona ni mtaalam kabisa, anatengeneza suti na unaweza kupata suti za aina tofauti tofauti, ikiwemo counter suits na zinginezo zote ziko pale, na unachotakiwa tu kufanya ni kwenda pale kwenye Instagram yake, alafu angalia option, au hata kama kuna suti umeiona sehemu muulize tu hii ipo, atakuhudumia vizuri kabisa kwa bei nafuu, uweze kujipatia suti yako na kuonekana nadhifu. Sasa shukrani kwa timu yangu ya uzalishaji chini ya Nasa Mohamed, lakini pia asante kwa Salum Maganga, Baba Nahia. Shukrani pia kwa Romi 255 pamoja na Mchiz Kichiz. Timu imehakikisha kila ambacho kinakuja hapo kinakuja kwa ufanisi mzuri kabisa, kuanzia sauti mpaka muonekano. Mpaka wakati mwingine tena, asante. Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.